Karibu kwa niaba ya familia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Naomba Mheshimiwa Makongoro kwa wakati huu utoe maski ili wakuone vizuri.
Nitoe barakoa
Naam.
au nisitoe? Ndio mnavyotaka. Barakoa oye! Na kuitoa oye! Kutoa barakoa, kutoa barakoa, kutoa barakoa. Wa! Inatosha? Au na kofia? Kofia ibaki? Tutoe. Niitoe kofia? Ndio mnavyotaka? Nitaitoa. Amuogopi? Kofia oye! Kutoa kofia oye! Kutoa kofia, kutoa kofia, kutoa kofia. Wa! Hapo vipi hapo? Tuko vizuri eh? Sasa muda sio rafiki, nitumie muda mfupi iwezekanavyo kutoa shukrani kwa niaba ya familia ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan aka nchi ameiweza. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Kassim Majaliwa Majaliwa, hapo vipi hapo? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Tawala cha Mapinduzi, Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mpya ndio kwanza ametoka kwenye mfuko wa rambo, hapo vipi hapo? Meza kuu namuona mzee Butiku, mzee wangu mzee Msekwa, mwalimu wangu nikiwa mbunge. Kile chama mzee Wasira alisema kilikuwa kinaitwa NCCR. Sasa mzee Msekwa ndo alikuwa spika wangu, mwalimu wangu, nikikosea njia napita hivi bungeni pale. Mzee Msekwa, shikamoo. Yaani leo nimefurahi kweli kukuona mzee. Ndugu yangu mkuu wa mkoa wenyeji, meza kuu na wenzangu wengine wote ambao mmezungumzwa hapa kwa kirefu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mama Mongella aliongea hapa, na katika aliyoongea kuna sehemu alisema kwamba Mwalimu alitaka kustaafu mwaka 80. Sisi wanaume wakati mwingine wanafiki wanafiki hivi hatusemi, lakini kuna kina mama walimfuata wakajenga hoja, na baada ya kujenga hoja zile Mwalimu alikubali kubakia kwa kipindi kingine cha miaka 5 hadi mwaka 85 akastaafu. Mimi niko hapa sio kwa sababu ya mambo ambayo mimi nimefanya, hapana. Mimi niko hapa kwa sababu ya mambo ambayo Mwalimu hayafanya. Hasa kwa kuwa yeye hayupo, halafu mimi nipo, hapo vipi? Ukitafuta katika historia ya nchi hii Makongoro kwamba nimefanya jambo fulani, unaweza ukatafuta wewe mpaka ukome. Lakini mimi nipo hapa kwa sababu mimi mtoto wake basi. Ndugu zangu, niwatonye au niwaache hivyo hivyo? Kipindi fulani nimewahi kuwa mbunge nawakilisha nchi yetu katika bunge la Afrika Mashariki. Tunakwenda nchi zote za Afrika Mashariki kikazi. Wananchi wote wa Afrika Mashariki ni wananchi wema sana, na wanasema wanajifunza kutoka kwetu. Kuna jambo moja wameshindwa kutufikia Watanzania, kupenda kiki. Yaani nimekwenda Rwanda, Uganda, Kenya, Burundi, hakuna mwananchi wa Afrika Mashariki anapenda kiki kama Mtanzania.
Sasa mimi si Mtanzania, kazi sikafanya Mzee Nyerere. Sasa kiki kuna ubaya gani? Kwa hiyo nasema kwa bahati nzuri, kwa kuwa mimi ni mtoto wa Mwalimu Nyerere, makazi yangu yalikuwa hapo jirani jirani na yeye, kweli au si kweli? Wapo wenzangu wengine nao ni watoto wa Mwalimu, wengine wanakaa Mbagala, wengine wanakaa Manzese. Fursa yao ya kuwa karibu na Mwalimu mara kwa mara kwao ni pungufu zaidi kuliko kwangu. Nazungumza ukweli au uongo? Basi na mimi nilikuwa jirani jirani hapo. Mwalimu Nyerere alikuwa ni burudani sana kukaa naye. Ukipata nafasi kaa naye utajifunza jambo. Anaongea vizuri taratibu, kuna jambo utajifunza tu. Kwa hiyo wakati anafanya haya maamuzi kwamba nataka nikapumzike wakati afya yangu bado nzuri, pia nipate muda nione hata rais mmoja wa kwangu anavyoongoza. Mwenyezi Mungu akamjalia akaona wawili, kweli au si kweli? Nimefanya hivi naogopa kufanya hivi, kuna watu watanizulia ajali hapa. Kwa hiyo na mimi kwa kuwa nipo jirani pia nilimsikia. Niwaambie kwa kifupi kwamba wakati fulani nilipata bahati, alinieleza sababu zinazomfanya atake kung'atuka mwaka 80. Kwanza niwaambie Mwalimu alikuwa na ushawishi mkubwa. Kwa aliniambia mpaka nikaelewa somo. Lakini pili, alioniambia ilikuwa na mashiko na mimi nikaridhika. Na yeye alikuwa anakumbuka kwamba katika watu niliwaambia nataka kustaafu, mmoja alinielewa vizuri kuliko wote, Makongoro. Sasa kuna sisi wa kawaida, mambo yangu yanakuwa mazuri waziri mkuu akiwa Majaliwa, sasa akiondoka mnanielewa? Sasa kuna wale wengine alikuwa nahisi shida yao ni hiyo kwamba nikiondoka wao itakuwa vipi? Sasa leo hapa nimegundua wakati ninakubaliana naye kwa hoja na mashiko, kweli nikaridhika. Kumbe kina mama Mwongera walikuwa bado hawajamfuata. Kwa sababu baadaye aliniambia kuna wamama wamekuja hapa wananiambia hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi ni mshirika wake, tumeshakubaliana kwamba mwaka 80, na mimi nilikuwa kijana mdogo, tumeshaelewana kwamba mwaka 80 acha sasa. Kwa hiyo aliniona nyumbani akaniita, Mako, haya ndio mambo unayoambiwa, sasa vipi? Mimi nikamwambia mwalimu, yale mengine yote uliyoongea mimi tumeelewana na tumeshakubaliana. Sasa haya ya kina mama mimi sijui walikwambia nini. Lakini pamoja na kwamba tulikubaliana, naweza nikakwambia ya kwangu, maana yale ya kwako nilikukubalia. Akaniambia ya kwako yepi? Niambie. Nikamwambia mwalimu, mimi sipingani na wewe na hoja zako, lakini mimi binafsi nina vitu viwili hapa. Moja, mimi ni mtoto wa mwalimu kwa sasa. Pili, mimi mtoto wa rais bwana. Sasa utoto wa rais hauna posho, lakini una kakiwingu fulani hivi si unanipata? Ya kwangu mimi binafsi ni kwamba nimekuelewa, lakini ukiondoka nitabakia mtoto wa mwalimu, lakini ile ya mtoto wa rais itaondoka. Na mimi bado sijafanya mazoezi ya kuzunguka zunguka kwa wenzangu nikiwa sio mtoto wa rais. Alicheka lakini akaniambia nimekuelewa. Sasa baadaye alistaafu, nikabakia kuwa mtoto wa mwalimu. Na sasa hivi Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele ya haki, aitunze leo yake mahali pema peponi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimebakia sasa kuwa mtoto wa mwalimu. Mimi nilikuwa na wasiwasi kama wengine. Kuna ambao walikuwa na wasiwasi kwamba akishaondoka sisi itakuwaje? Na mimi kama sikosei, nafikiri mmojawapo ni Mzee Msekwa.
Maana umemzoea sasa, Mwalimu ndio tumemzoea. Sasa anaondoka anaenda wapi? Si akae tu mpaka afe. Kwa hiyo kaka yangu Abdurahman, sina nia mbaya, lakini tusema tumepata mabadiliko sasa hivi kwenye uongozi wa juu, makamu mwenyekiti. Kuna ambao wanasema sasa mzee Mangula ameondoka, amekuja kaka Kinana, itakuwaje? Mimi nimegundua katika nchi hii siku zote huo ni wasiwasi wa bure tu. Mwalimu alitufundisha vizuri. Mheshimiwa Rais aliongea siku moja vizuri sana, alikuja Butiama kusalimia kwenye kaburi, alafu aliongea kwa muda mfupi, alisema kwamba sisi tunaishi kwa misingi ya uongozi tuliyoachiwa na waasisi wetu. Bahati hiyo tunayo. Mimi nilikuwa nimekaa pembeni, niliogopa kumtonya Mama Samia, lakini leo nimeona uzalendo umenishinda. Mama aliongea vizuri. Sasa tunaongoza kwa misingi tuliyoachiwa na waasisi wetu, na misingi hiyo ni mizuri. Juzi nilikuwa hapa nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, nilikuwa na rasi afisa tawala mkoa, nimemzoea, anaitwa Musa. Sijakaa naye hata wiki tatu, amepata uhamisho, amekwenda mkoa mwingine, nafikiri Songwe. Nilisikitika, lakini nimepata rasi mwingine anaitwa Carolina Mtapula, ni mzuri kweli. Wakina mama mimi najua wamenielewa, lakini hao wa kiume siwakatalii kwa hiyo, lakini nazungumzia kikazi zaidi. Kwa hiyo nasema nchi yetu, kaka yetu huyu sasa hivi ni makamu mwenyekiti. Wapo ambao wana wasiwasi, lakini naambia tusio na wasiwasi, nchi yetu iko vizuri na huyu atatuongoza vizuri, atatuweka katika misingi kama alivyosema mama tulioachiwa. Kwa hiyo nisemeje? Mimi Mwalimu Nyerere mpaka leo hajaacha kunishangaza. Maana mimi wasiwasi wangu nisipokuwa mtoto wa rais sasa nakuwa mtoto wa nani? Nimekuwa mtoto wa Mwalimu, lakini naomba nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wetu, Mwalimu Nyerere mimi ananishangaza zaidi, kwa sababu baada ya kufariki, mimi tangu kuzaliwa sijawahi kwenda Afrika Kusini. Sasa hivi nimeshakwenda bana. Lakini mara ya kwanza na ya pili nilikwenda Afrika Kusini, Johannesburg. Nilikwenda kupokea tuzo. Mambo kafanya Mwalimu. Sasa hayupo. Makongoro nipo. Tuzo inatakiwa itolewe. Sasa mama anaweza kaenda mwenyewe, lakini akiamua mimi sasa siendi, nenda wewe. Hapo vipi? Alafu si unajua wabongo tunavyopenda kiki. Mwanangu pipa. Uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam unafungiwa kwenye pipa ile. Baada ya masaa matatu ukifunguliwa Johannesburg. Hapo vipi? Unafika muda kama hivi, mwakilishi wa familia Makongoro unafika pale, naongea ongea, yanakwisha. Sijawahi kwenda Namibia. Sasa hivi nimeshakwenda zaidi mara mbili. Lakini mara ya kwanza na ya pili ilikuwa ni kwenda kuchukua nishani kwa Mwalimu na maeneo mengine pia. Hili la Namibia ndio limenifanya nilete utangulizi huu. Tuliongozana na marehemu rais wetu mpendwa Magufuli. Safari ya kwanza walikwenda kutoa nishani, tuliongozana na kaka yangu rais wetu kaka Jakaya Mrisho Kikwete. Nikadhani yamekwisha, maana Mwalimu anazidi kunishangaza sasa hivi baada ya kuwa ameshaondoka. Utoto wa rais hakuna posho, utoto wa Mwalimu hakuna posho, lakini nadunda tu. Hapo vipi? Safari ya pili tulikwenda kwa sababu uongozi mkuu wa nchi ya Namibia, kuna mtaa ulikuwepo walikuwa wanauita Mwalimu Nyerere, lakini wao wakaona ule mtaa hauna hadhi. Sasa wenyewe walizungumza wakasema tutafute mtaa mmoja katikati ya jiji la Windhoek unaofanana na Mwalimu Nyerere, halafu huo mtaa ndio tuuite Julius Nyerere. Mimi sina hili wala lile. Walipoamua kufanya hivyo, wakaamua kwamba watakapozindua basi ni wakati ambapo Mheshimiwa Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwepo. Tungeshukuru na mama pia angekuwepo. Mama akapata mwaliko.
Hakujisikia kwenda, akanikumbuka. Hapo vipi sasa? Siku ile Mheshimiwa mgeni rasmi niliongea kwa kifupi kwa lugha ya Kiingereza, lakini nilisema haya yafuatayo kwa kifupi, kwamba ndugu zangu, naomba niwaambie kwa kifupi, wote tunapokuja duniani hatuchagui nani awe mzazi wako. Mzazi unamkuta, kabila yako unaikuta, dini yako unaikuta, unaweza ukahama ukipenda, au unaweza usiikute kama wazazi wako hawana dini. Lakini hatuchagui wazazi. Wazazi hawa kuna wengine ni wema na kuna wengine sio watu wema. Nikatoa mfano nikasema, wewe unaweza kuwa ni raia wa kijiji fulani, umezaliwa mtoto mmoja tu kwa baba yako na mama yako, lakini baba yako kwenye kile kijiji ana shughuli nyingi sana ambazo sio nzuri. Kwa mfano, pale kijijini kwenu pakiibiwa mbuzi, anayefikiriwa kwanza ni baba yako. Pakionekana katika mashamba ya kijiji kuna kinusu eka au kuna eka moja ya bangi imejificha sehemu imestawi vizuri, na bangi ni mihadarati, haitakiwi kulimwa tu kiholela namna ile, ni haramu. Anayefikiriwa kwanza baba yako. Ukisikia sehemu fulani kijijini kuna mzee mmoja almanusura ashikwa ugoni, lakini kakimbia kakatiza hivi, anayefikiriwa kwanza baba yako. Kutokana na shughuli zake, umezaliwa peke yako, kakuachia kwa mama yako, mama yako ndo anahangaika na wewe mpaka umesoma shule ya msingi, sekondari, umekwenda chuo, siku hiyo umepata diploma, unayo furaha, unarudi nyumbani kumuonyesha mama yako cheti, mama ulivyonilea, cheti hiki hapa. Huna hili wala lile. Unafika nyumbani unakuta kuna kundi kubwa limezingira pale kwenu. Tatizo ni nini? Kuna tuhuma kwamba kuna mtu kauawa, na anayefikiriwa kwamba amemuua huyo mtu ni baba yako. Na baba yako inawezekana hakumuua maskini, lakini ameona oh, hili la leo nitakuja kutolewa roho, kakimbia kijiji, kahama. Sasa yuko mama yako, ndio kuna tatizo. Sasa wanamuona yule ni mama, wana hasira, lakini mama. Kwa bahati nzuri sasa Makongoro umekuja na cheti chako, unataka kumwonyesha mama yako, alafu sasa mmoja anasema aha, yule mzee hayupo, lakini Makongoro huyu hapa. Sasa mzee mziki utakaopata hapa ni mrefu, huna kosa lolote, lakini kwa shauri ya baba yako. Mwalimu Nyerere, mheshimiwa mgeni rasmi, alikuwa mtu mwema sana, mwadilifu, alikuwa anapenda utu. Kwa hilo nasema namshukuru sana Mungu sana. Mazuri yameongewa kwenye mdahalo hapa, sina haja ya kurudia. Mimi niseme kwa kifupi na nithibitishe kwa hawa waliotangulia kuongea kwamba Mwalimu Nyerere yeye mambo yake yote, mazungumzo yake yote yalikuwa yanazunguka kwa jinsi gani nipate jinsi ya kuutukuza kitu kinaitwa uwanadamu. Akikuona wewe una kona kona ambazo hazisaidii uwanadamu, huwa anakuwa hapendi kukaa karibu na wewe, na akipata nafasi anaweza kumshauri hata Mama Samia, huyo Makongoro huyo sikae naye karibu karibu, hapendi uwanadamu. Katika mengi aliyofanya na ambayo bado ananishangaza, Mwalimu Nyerere aliona kwa maelezo ya Mama Mongella jinsi mama yake alivyokuwa anataabika, na akaona jinsi ambavyo jamii yake ya Wazanaki inadharau wanawake, na akaona potential ambayo tunaikosa kiuchumi, kijamii kwa kuwadharau wanawake. Kwa mapema aliliona hili na mapema alianza kulizungumza.
Mambo unayoanza kuzungumza, kuna mengine unayaona katika uhai wako, lakini kuna mengine huyaoni. Wanasema Mwalimu Nyerere anaona mbali. Kuna mambo aliyaona, lakini kwa sababu moja au nyingine alishindwa. Kwa hiyo waliokuja baada yake wanafanya. Mfano mmoja ni bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, aliona akashindwa kwa sababu moja au nyingine. Mfano mwingine alitaka kuhamia Dodoma, Mzee Msekwa wao alitangulia na bunge. Hongera Mzee Msekwa, serikali imekuja imekukuta, lakini akaja ndugu yetu Magufuli, serikali leo imehama. Na nimeshapigwa bipu hapo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa na mzazi mwema kama Mwalimu Nyerere. Na hili nalosema alikuwa anaona mbali, amefanya vizuri sana kuwasaidia wanawake. Kama kuna mtu anabisha, sasa hivi tuna rais mwanamke, kweli au si kweli? Kazi anaiweza wanabahatisha. Madarasa tumeyaona tujayaona, na bado yako mengine yanakuja. Vituo vya afya zinakuja ambulance wao, hiyo ambulance ukikaa ndani na mpaka oxygen zipo njiani zinakuja. Juzi wamepewa watu pikipiki pale. Rafiki yangu kiongozi wangu Hussein Bashe akasema, mama, ikiwezekana baada ya miaka miwili tuwape hizi pikipiki. Mama akasema tutawapa kwa masharti, tuone walichofanya, kweli au si kweli? Sasa hapo tisa. Haya Mwalimu Nyerere kwa macho hayaoni, lakini huko alipo anayaona. Leo jitihada za Mwalimu Nyerere kumkomboa mwanamke wa Tanzania, leo hii Makongoro nimekuwa mkuu wa mkoa, hapo vipi? Mwalimu Nyerere oye! Wanawake oye! Sasa mimi sijui, labda ningekuwa, lakini mimi mpaka sasa hivi kama kuna watu walichelewa ili bao wameshapiga Mama Samia. Walikuwa na nafasi ya kunipa ukuu wa mkoa, hawakunipa, sio kwa nia mbaya, lakini hilo bao kama lipo aliupiga mwingi mama. Mungu akubariki sana. Naomba tumshangilie Mwalimu Nyerere kwa jitihada zake hasa hizi za kusaidia wanawake. Niseme kwa kifupi kwamba Mama Maria anawasalimia sana. Nimeongea naye jana. Kwa umri wake afya yake ni nzuri kabisa. Afya yake ni nzuri kabisa. Angeliweza kuja, lakini sasa hivi alichoniambia jana, najua tukifika pale Mheshimiwa Rais wangu akifika, wimbo wa taifa utapigwa. Ukipigwa nyinyi mtasimama, mimi nitapata tabu kidogo kusimama, sijisikii vizuri. Kwa hiyo mara moja moja kama hivi napenda na wewe uende nikuone. Kwa hiyo mimi na hakika sasa hivi yuko kwenye TV. Na mimi niko hapa nasafisha hapa. Ameniambia nikwambie Mheshimiwa Rais anakusalimu sana, lakini kwa umri uliofika, kwa moyo mweupe kabisa anafurahi zaidi akituona sisi kwenye TV tunafanya mambo ya nchi hii, yeye akiwa anatuangalia bado yupo. Mungu akubariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba makofi mengi sana kwa mwana familia Makongoro Nyerere, mtoto wa mzee Nyerere, kwa mengi aliyoyazungumza. Amezungumza mengi. Tuongeze tena makofi kwake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya kupata salamu kutoka kwa familia, sasa ni wakati wa kupata maelezo ya maandiko ya vitabu vya Mwalimu Julius.